Mbona hiyo simu imeita muda mrefu sana na haupokei? Una shida gani?
Ni mama yangu huyo anapiga.
Sasa simu ya mama yako ndio inakushinda kupokea? Si upokee umsikilize, inawezekana na jambo la muhimu anataka kukueleza.
Wewe umjui vizuri mama yangu. Hivi unavyoona anapiga simu kila mara, wala hana jambo la muhimu analotaka kunieleza, zaidi tu ya kutaka kuniomba pesa.
Sasa kama unajua anataka kukuomba pesa, si upokee umwambie hauna pesa ili aache kukusumbua.
Hilo ni wazo zuri sana mke wangu, ngoja nifanye hivyo. Halo mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo mama, vipi hali yako huko kijijini?
Mwanangu, hali yangu huku kijijini sio nzuri, naumwa sana tangu wiki iliyopita na sina pesa kwenda hospitali. Tafadhali sana mwanangu, naomba unitumie pesa kidogo niende hospitali.
Kwa kweli mama, mimi sina hela kabisa. Jitahidi tu kunywa maji mengi na kufanya mazoezi sana, kwa sababu hayo maradhi yako yanachangiwa sana na huo uzee wako.
Usijali mwanangu, nitajitahidi sana kufanya kama ulivyonielekeza, na pia nakuombea Mungu akujalie upate pesa huko kwenye kazi zako.
Amina mama, ugua pole.
Asante mwanangu.
Vipi, amekuelewa?
Ndiyo, amenielewa. Sasa kuanzia leo sidhani kama atanitafuta tena, na hata akinitafuta tena mwendo ndo huu huu mpaka achoke kuniombaomba hela.
Achana naye bwana. Alafu bebi, nimekumbuka kitu. Mama jana kanipigia simu kasema umtumie hela aanze ujenzi kwenye kile kiwanja kipya ulichomnunulia.
Vizuri sana, mambo ya maendeleo ndo ninayotaka kuyasikia mimi, sio mtu ananipigia simu kila siku kunieleza kuhusu magonjwa. Mwambie mama mkwe wangu nitalishughulikia hilo, na ndani ya mwezi mmoja hiyo nyumba itakuwa imekamilika.
Wow, asante sana bebi, ndio maana nakupenda.
Wala huna haja ya kunishukuru mke wangu, wewe na mama yako ndo familia yangu. Sasa nisipowasaidia nyie, nitamsaidia nani mwingine?
Nafurahi kusikia hivyo mume wangu. Vipi mume wangu, mbona umepoa hivyo? Una tatizo gani?
Nimefukuzwa kazi na pia nimepewa siku 3 nihame kwenye hii nyumba ili kumpisha mfanyakazi anayekuja kuchukua nafasi yangu.
Kwa nini ufukuzwe ghafla hivyo? Kwani kuna kosa gani umefanya?
Nimefukuzwa kwa sababu ya zile pesa nilizoiba nikamjengea mama mkwe ile nyumba.
Du, pole sana. Sasa utafanyaje?
Kwa sasa sina la kufanya, itabidi tu tuhamie kwenye ile nyumba niliyomjengea mama mkwe tukaishi kule.
Tafadhali sana we baba, usimpe mzigo mamangu. Wewe nenda tu kaishi kijijini kwa mamako na mimi nitaenda kuishi kwa mamangu.
Kwa nini unasema niende nikaishi kijijini kwa mama yangu?
Kwa sababu kila mchuma janga hula na wakwao.